Mapema leo saa 6 mchana Yanga wamemtambulisha mchezaji mwingine kuungana na klabu hiyo. Yaani huyu ni mchezaji mpya, achana na wale ambao wana extend mikataba yao, lakini huyu ni mchezaji mpya. So huyu anakuwa ni mchezaji wa nne toka wameanza kutambulisha wachezaji wao, maana walianza na Clatous Chota Chama, wakaja na Prince Mpumelelo Dube, wakamtangaza pia huyu Chadrack, lakini sasa hivi wamemtambulisha mchezaji mwingine ambaye ni Aziz Andabwile. So mpaka sasa hivi Yanga wameshamalizana naye kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi Yanga wana uhakika kuwa na Azizi wawili kwenye kikosi chao. So Aziz Andabwile ni mwananchi ambaye sasa hivi ametokea Singida Fountain Gate, ameungana na klabu ya Yanga, na huyu anakuwa ni mchezaji wa nne toka wameanza kusajili klabu ya Yanga. Na hii bwana inaleta matumaini sana, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga wanaimarisha kiungo chao, kwa sababu Aziz Andabwile anacheza kiungo cha ukabaji. Kwenye anaweza kacheza namba ambayo anacheza Aucho, lakini pia namba anayocheza Mudathir Yahya. So bwana mdogo akikliki vizuri, akiingia kwenye mfumo, nahisi utakuwa msaada mkubwa sana kwa klabu ya Yanga, kwa backup kwa michezo ambayo ipo mbele yake, maana ni michezo mingi sana ipo mbele yake. So itakuwa backup nzuri sana kwa ajili ya mashindano yote ambayo yapo mbele yao. Na bado wanaendelea na usajili kwa wanavyodai, na leo pia wamesema watatambulisha mchezaji mwingine. So perhaps lazima itakuwa ni saa 6 za usiku, kwa sababu ukiangalia trend inavyoenda, trend ya Yanga ni kama wamejitengea kaeneo kao fulani hivi ambako wao wanaishi. Wengine hamwezi kuelewa, ila mimi nimeshaelewa kwamba wanafanya hivi, wana makusudi yao. Ukiangalia wachezaji wengi, wachezaji wote wa kimataifa, ukiachana na Chama ambaye alitambulishwa asubuhi, lakini wanawatambulisha usiku, na wachezaji wa kigeni wa Kitanzania asilimia kubwa unakuta wanawatambulisha mchana. Swala la Chama hilo lilikuwa ni lazima atambulishwe ule muda, nilishalizungumza hilo, nishakwambia kwa nini alitambulishwa haraka sana vile, lakini hao wengine watambulishwa usiku. So hili swala la hawa wa kigeni au wao ambao wanakuja kutoka huko abroad, lazima watambulishwe usiku. Hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza attention kwa watu na kuwafanya watu waendelee kuwa kwenye klabu, yani waendelee kuwepo, yani uwepo wao kwenye klabu yao uwe mkubwa. So Yanga tena perhaps saa 6 usiku wanaweza kashusha kifaa kingine, na mpaka sasa hivi wengi tushaona kama sio Baleke, lakini naamini Baleke anaweza katambulishwa muda wowote mpaka sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, maana kila kitu kishaisha, ashakamilisha kila kitu. So ni swala la kusubiri tu ni muda gani ambapo atatambulishwa, lakini hatujajua kama ni mchezaji mwingine labda ambaye anaweza akatambulishwa, lakini zaidi zaidi ni Baleke, maana saizi Yanga wao wanachokifanya ni kuimarisha tu kikosi chao. Kikosi chao kishakamilika, so wanajaribu kukiimarisha. So tutegemee aidha kumuona Baleke pale kwenye hilo eneo anatambulishwa, au ni mchezaji mwingine. Sasa hivi Yanga wamekuwa na pini ngumu sana, pin code zao ni ngumu sana kuzifungua, kiasi ambacho yani lazima uwe ni mtu ambaye upo karibu sana na watu wa karibu ili kujua ni mchezaji gani amesajiliwa, kwa sababu ni wachezaji wengi ambao wanawaleta, hakuna hata ambaye alikuwa anajua. Zaidi zaidi unakuta anatambulishwa, lakini hamna mtu aliyekuwa anajua. So taarifa zilizopo ni hizo, ni kwamba muda mchana wa leo Aziz Andabwile ameungana na wachezaji wenzake huko Avic Town kuendelea na maandalizi. Hii na ni kuelekea pre-season ya msimu huu ujao. Na pia Yanga ukaujua wameshapata mwaliko Afrika Kusini na timu ya Kaizer Chiefs. So yeah, huu ni maandalizi pia ambayo wanaenda kukabili mchezo ambao watacheza na Kaizer Chiefs kwenye kombe la Toyota ambalo wao wamealikwa kama wageni waalikwa. So Yanga tarehe 28 mwezi huu wa 7 wataenda Afrika Kusini kucheza na Kaizer Chiefs. Kwa maana nyingine ni kwamba Profesa Nabi anaenda kukutana na Master Gamondi, yani Nabi ambaye alikuwa ni coach wa zamani wa Yanga ambaye sasa hivi ni coach wa Kaizer Chiefs, ataenda kukutana na kikosi chake alichokitengeneza yeye mwenyewe. So let's wait na tuone ni nini kitatokea kwenye huo mchezo, lakini kikubwa unatakiwa ujue kwamba Yanga wamealikwa Afrika ya Kusini na maandalizi wanayoyafanya sasa hivi ni kwa ajili ya kujiweka sawa kwa msimu ujao Lakini pia kwa ajili ya hiyo mechi ambayo itachezwa tarehe 28, maana ni kombe ambalo wanaenda kulioania, sio tu mchezo wa kirafiki, ni kombe ambalo limewekwa na Toyota. Kwa Yanga wataenda kucheza, na Yanga wameahidi kwamba wanaenda kupeleka full mkoko na wataenda kucheza kikubwa. Kwa hiyo wanalihitaji pia hilo kombe, maana hawa wao wanakwambia wakishaliona kombe tu basi wao vichwa havisomi kabisa, wao ni kupambana nalo na kuhakikisha wanalichukua hilo kombe.